Ahlul Baiti wametufunza maadili mema kama silaha na safina la kuvuka katika changamoto za kimaisha, usilipize. Na wakahusia sana alafu inda almaqdira au almaqdara. Unapotakiwa kusamehe sana ni pale unapokuwa na uwezo wa kulipiza. Unatembea na benzi ya maana sana, gari zuri la kisasa, halafu yule aliyekuwa anakunyima lifti anakusimamisha, naomba lifti bana. Alafu inda almaqdara au almaqdira, msamehe, punguza spidi, simamisha gari lako, mpandishe, si tu ukamshusha kituoni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, mfanyie wema zaidi ya hapo, mpeleke anapokwenda, anapotaka kufika, usimwache kituoni. Hivi ndivyo tumefunzwa na Ahlul Baiti alayhimus salam. La tahtaqiranna ahadan, usimdharau yoyote vyovyote atakavyokuwa katika maisha haya. Ukweli wa mambo, haja zangu mimi na mahitajio yangu mimi yako kwenu na yako yako kwa mwenzako na yake yapo kwako. Mengi katika mambo aliyokuwa nayo ameyapata kupitia watu. Fungua duka, so umefungua duka, jaza kila kitu. Kama hatokuja mteja unafilisika na utafunga duka. Kwa hiyo kumbe mahitajio yangu yapo kwako, lakini fahamu na yako yapo kwangu, na ya fulani yako kwa mwingine. Jiwekee akiba katika maamiliano. Qimatu shay'i tusbihu inda alhajati ilayhi, thamani ya kitu mtu huonekana pale unapokihitajia. Alhikmatu dalatul mu'min ni mambo ya kuwafanyia kazi katika maisha.